Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri popote mlipo. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Aendelee kuwabariki na kuwatia nguvu kupitia majanga haya ambayo taifa linapitia. Nataka niseme kwamba taifa la Tanzania ama dunia kiujumla inapitia majanga makubwa sana. Na majanga haya ni pamoja na changamoto mbalimbali, ikiwa watu wanaondoka bila kuaga na wengine wanaaga, lakini imekuwa ni mapema sana. Ni mapema sana kwa mujibu wetu sisi binadamu, lakini kwa Mungu ni maamuzi sahihi. Nachotaka kusema ni nini? Ni kwamba ndugu zangu, kitu pekee kilichotubakia hapa duniani ni kumtukuza Bwana katika roho na kweli. Haijalishi tunafanya nini, tunafanya biashara, tunafanya mambo yetu, tunaishi maisha yetu, tunafanya starehe zetu, tumkumbuke Bwana na tuamini. Nataka nikukumbushe historia moja. Moja kati ya kitu ambacho Yesu alikizungumza, Yesu alisema kwamba makahaba watawatangulia nyinyi katika ufalme wa Mungu. Alikuwa na maana gani? Akasema watawatangulia nyinyi katika ufalme wa Mungu kwa sababu hao wananiamini. Kwa shida lipo ni kwamba watu wamekuwa na mioyo migumu ya kuamini. Tumwamini Bwana katika yote ambayo tunayafanya. Ikumbukwe yule mtu ambaye kipindi Bwana anasulubiwa kulikuwepo na watu wawili msalabani. Na katika wale wawili mmoja alimkejeli, mwingine yeye hakumkejeli, akamwamini, akaokolewa. Na vile vile hata ukiangalia katika habari ya mwanamke aliyezini, pindi ambapo walitaka kumuua yule mwanamke, kumwadhibu kwa kumpiga mawe, Bwana alizungumza kitu kimoja kwamba akasema ya kwamba ambaye hajawahi kutenda dhambi kabisa awe wa kwanza kuchukua jiwe na kumpiga huyu mwanamke. Basi ikaonekana wote wana dhambi, wakamwacha. Alichomwambia yule binti, akamwambia, binti, nenda usitende dhambi tena. Ikumbukwe hakuna mwanadamu ambaye hawezi kutenda dhambi katika dunia hii. Lakini tunawezaje kuhesabika kuwa hatutatenda dhambi na hatutendi dhambi? Ni pale ambapo tutamwamini Bwana, kwa sababu yeye ndiye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo kazi pekee tunayo ni kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine alikuwa anamwambia yule binti, nenda, lakini sasa uniamini, niamini mimi. Kwa sababu maandiko yameshuhudia sehemu nyingi kwamba atakayemwamini Yesu hataingia hukumuni, atakayemwamini atakuwa na uzima wa milele, asiyemwamini adhabu itamkalia. So tuna kila sababu ya kumwamini. Angalia hawa ndugu waliamka asubuhi, hawakutarajia chochote. Walikuwa naenda kazini kwao kufanya biashara za kila siku, lakini kilichokuja kutokea ni kifo. Kimetokea kifo, ajali ambayo watu hawakujipanga. Unaona, kipindi hicho hakuna kuangalia nimepata hasara kiasi gani ya bidhaa yangu, hakuna kuangalia nimewekeza kiasi gani. Maisha ndiyo ikawa inapambaniwa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwamini Bwana, kwa sababu inawezekana tukaenda tukiwa wazima ama tukiwa tunaumwa. Wameacha watu ambao wako ni mahututi mahospitalini, lakini wazima wameondoka. Sasa tuna kila sababu ya kujifunza kwamba muda unapofika, haijalishi utakuwa upo katika nini, utaenda. Tuondoke tukiwa na Bwana, hatutalia na wala adhabu ya kifo haiwezi kutupeleka popote, kwa kuwa tumemwamini aliyeshinda umauti katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe ambao umeniumiza ni ujumbe wa binti huu ambaye ametoa ujumbe mzito sana, ikiwa ni usia ambao ameuandika kwa watu waliokuwa wakikaa nao karibu kuhusiana na habari ya mtoto wake, pia namna ambavyo mtoto wake atalelewa, na pia kwa kumalizia na ndugu zake. Ujumbe huu umeniumiza sana. Binti amezungumza kwa uchungu, ameandika kwa uchungu. Yuko hai ila hawezi kufikiwa na mtu yoyote. Angalia namna ambavyo mambo yanavyobadilika kwenye maisha. Kuna muda ambao utahitaji msaada wa wanadamu, lakini hakuna mwanadamu ambaye atakufikia. Haijalishi fedha, nguvu, vifaa, nini, ila hawataweza kukufikia. Mungu kama anasema hawatakufikia tena, muda wako umefika. Kwa hiyo tujihadhari sana.
Tuhakikishe tunamwamini Yesu Kristo katika jina lake, kwa sababu tunapomwamini maisha yetu inakuwa iko very secure na hatuwezi kutetereshwa na lolote lile. Tuna kila sababu ya kuweka matumaini kwake, kwa sababu hawezi kutuangusha. Ndiye pekee aliyebeba tumaini la maisha yetu. Hata pale tutakapoachwa, pale tutakapofika mwisho, yeye ataanza mwanzo mwingine kwa ajili yetu. Ndugu zangu, ninawapenda sana, lakini tukio hili limekuja na somo kubwa sana, limekuja na fundisho kubwa sana. Na ukiangalia mwezi huu wa 12, ikiwa ni mwaka huu tu kwa ujumla, umekuja na mambo mengi. Watu wanafariki sana, watu wanapatwa na matatizo mengi sana, watu wanaondoka wengi sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kupata kukumbuka. Masikio iliyozibwa haisikii chochote. Wahenga wenyewe wanasema kwamba sikio la kufa halisikii dawa. Kwa hiyo wale ambao hawajaumbiwa na kuitwa kusikia hawatosikia na wala hofu kukaa ndani yao. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwamini Bwana katika jina lake Yesu Kristo atulinde na kututetea na kutuepusha na haya majanga yote yanayoendelea. Kwa utukufu wake tukaendelee kufurahia na kushangilia, hata kama tukikutwa katika mazingira gani, tuendelee kuwa na tumaini katika jina lake. Amen.